Drying tears.
Haya, asante sana. Kama unavyotuona kipindi chetu cha Futa Machozi leo kitakuwa mitaani leo. Kwa hiyo tunatembea mitaani kwa ajili ya hili kusudio ambalo tunalo. Tunapita mitaani kwa ajili ya kuombea watu na kuwakaribisha kwenye ibada ya Jumapili ili waweze kuja na kupokea ukombozi wa maisha yao. Kwa hiyo unaona tunapita mitaani, tunatembea mitaani, tuko mitaa ya Machungwa huko. Kwa hiyo tunatembea mtaa kwa mtaa, tunatembea nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo unaona watu wanafanywa maombezi, wale ambao wanapitia hizo changamoto. Kwa hiyo wewe ambaye unatutazama kupitia kipindi chetu cha Futa Machozi, kwa hiyo ndio maana tunapenda kutoa hii mwaliko kesho Jumapili, usikose.
Baba, katika jina lako Bwana Yesu Kristo, tunaomba kwa niaba ya watu wako ambao wamegusa msalaba, Bwana Yesu akameingia ndani ya maisha yao, roho zote za giza, roho zote za uovu, roho shetani, roho za magonjwa, roho za maradhi, roho za laana, mapepo machafu ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha ya Mungu wangu, tunawabariki na kuweka mikono mwako mikono Bwana Yesu, wapatie afya kwenye miili yao, uzima katika maisha yao, fungua mafanikio, baraka, ushindi juu ya maisha yao. Tunabariki kwa kutakasa maji ambayo wameleta. Mungu wangu, weka utakaso kwenye maji, weka baraka kwenye maji, utakapokunywa, utakapogea, tenda miujiza katika maisha yao. Tunabariki na kutakasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa hiyo tuko mitaa ya Machungwa huko. Kama unavyotazama tunapita mtaa kwa mtaa na tunafanya maombi.
Baba, katika jina lako lenye uwezo Bwana Yesu, tunaombea watu Mungu Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yao, waondolee matatizo yote ambayo yanakosesha amani, yale matatizo ambayo yanakosesha furaha, yale matatizo kwenye ugonjwa
Kwa hiyo wewe ambaye unatuangalia, tumetoa dalili wiki hii nzima. Askofu amekuwa akizungumzia kuhusu dalili za msongo wa mawazo, dalili za mkandamizo.
za uchumi na
Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapitia hili tatizo katika maisha yako, kwa hiyo tunakualika na wewe kesho Jumapili saa 4 kamili asubuhi, na kama utakavyokuja, hakika Mungu atakwenda kukuweka huru kutoka kwenye hilo tatizo ulilokuwa nalo. Kwa hiyo ndio maana unaona tunapita nyumba kwa nyumba, tunapita mtaa kwa mtaa, tunawaombea watu, tunawasaidia watu na pia tunawakaribisha waweze kuja Jumapili saa 4 asubuhi. Kanisa la Universal Ufalme wa Mungu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Jumapili saa 4 asubuhi. Kwa hiyo unaona watu wanaombewa.
Baba, katika jina lako lenye uwezo Bwana Yesu, tunawaombea vijana wote ambao kama ambavyo wameamini na kugusa msalaba. Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yao, waondolee chochote ambacho kimekuwa kikwazo katika maisha yao, waondolee chochote ambacho kimekuwa kikifunga maisha yao. Sasa wewe giza, wewe uovu, laana, mapepo ya kurithi, mapepo ya wivu ambayo yanatubishia kinyume na maisha yao, toka, achia maisha yao. Mungu wangu, tunawabariki, tunaweka mikono mwako Bwana Yesu, uwatangulie, uwaongoze katika kila wafanyalo, waweze kutimiza mipango ndoto walizokuwa nazo, na tunawabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Mungu awabariki ndugu zangu.
Haya, kwa hiyo watu wanafanyiwa maombezi, watumishi tuko huku.
Haya, wengine wanaombewa, njoo na wewe uombewe. Njoo pokea hizi baraka za Mungu katika maisha yako. Haya ni maombi kutoka kanisa Universal ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kwa wote tupate mwaliko, kwa wote tuweze kupata huu msaada. Kwa jitahidi kesho fika na wewe saa 4 kamili asubuhi na Mungu atakubariki. Kwa hiyo usikose ndugu yangu unatusikia, tuite sasa hivi tukombee, uweze kupokea maombi kwa ajili yako. Leta maji yako kwenye chupa, maji yako kwenye jagi, maji yako kwenye kikombe, nasi tuta Baba, katika jina lako lenye uwezo Bwana Yesu, tunaombea watu sasa hivi kama ambavyo wameamini na kugusa msalaba. Mungu wangu, na kuomba shuka kwa uweza wako, shuka kwa nguvu zako, na uteketeze roho zote za giza, uteketeze roho zote za uovu ambazo zinashikilia maisha yao. Sasa hivi shetani, wewe roho za giza, wewe mapepo machafu, popote pale ulipo, popote pale ambapo umejificha, ondoka cha maisha yao, ondoka cha kila kitu chao, popote pakae shetani, popote pakae roho za giza, tunakukemea, pokea moto. Wewe za magonjwa, wewe za ndoto mbaya, wewe za bahati mbaya, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, popote ulipo, popote ulipokaa, tunakuamuru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, toka, Achia maisha ya Mungu wangu, tunawabariki wote na kuwaweka wote mikononi mwako. Kwa Bwana Yesu, wapatie uzima, wapatie afya, wapatie baraka, fungua milango ya ushindi, fungua milango ya mafanikio kwa ajili yao, na tunawabariki tukiombea katika jina lako Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kule dada maji.
Na Mungu wangu, tunatakasa ya maji, tunaweka utakaso wako, nguvu yako, kama watakavyokunywa, watakavyogea, watakavyonyunyizia katika nyumba zao, tenda miujiza katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maisha usonge mbele, yale magonjwa ambayo yanakosesha amani, yale magonjwa ambayo yanashikilia miili yao, wewe za magonjwa ondoka sasa hivi, zile za chawi, zile za giza, yale mapepo machafu yanashikilia maisha yao, ondoka giza, ondoka uovu, ondoka laana, katika jina la Yesu Kristo, giza yote, mapepo yote, laana zote, uovu wote, katika jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha yao, toka, nenda kuzimu. Mungu wangu, tunawaombea sasa hivi, tunawabariki Mungu wangu, ikiomba Mungu wangu, fungua milango ya baraka kwa ajili yao, fungua milango ya ushindi, milango ya mafanikio, wapatie Mungu wangu baraka tele katika maisha yao, kwa sababu ulisema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kama ambavyo ameamini, wabariki Mungu wangu, leta tofauti katika maisha yao. Mungu wangu, pia tunakuomba bariki ya mali yao, weka utakaso, weka nguvu, watakapokunywa, watakapogea, tenda miujiza katika maisha yao. Na Mungu wangu, tunasisitiza ulinzi kwa ajili yao, walinde, weka malaika wako ulinzi kuwalinda mbali na ajali, mbali na vifo, mbali na kila uovu. Tunaweka wote mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama naamini sema amina. Amina. Mungu awabariki sana.
Wape maelekezo kesho.
Haya, tunapokea ujumbe huu, pokea ujumbe hapo. Kesho tunakualika kwenye ibada ya maisha katika rangi. Labda maisha yako yamekuwa hayana rangi kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya shida, taabu unazozipitia. Kwa hiyo kesho fika ili Mungu alete rangi, alete badiliko juu ya maisha yako. Kesho saa 4 kamili asubuhi kwenye kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, kwa hiyo sisi hatuna la ziada, ndo tunamalizia malizia mitaani hivyo kufanya maombi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunakukaribisha kesho Jumapili, wewe unayetutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapenda kukwambia msongo wa mawazo, mkandamizo, kila tatizo lilokuwa nalo lina tiba yake ama lina suluhisho lake. Kwa hiyo tuko Machungwa huko, tunamalizia malizia hivyo, lakini tunapenda tu kukwambia Jumapili kesho saa 4 asubuhi njoo, na hakika utaenda kuna nguvu za Mungu katika maisha yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara Falkland kwa Masai muuza maji, Ukonga Mzambarauni, katika uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Chanika kwa Ngwale katika chuo cha Masaburi, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi ukitokea Mbagala. Kwa hiyo Mungu akubariki, uwe na siku njema. Kwa hiyo kesho Jumapili, ndugu yangu, watumishi wote kama wanavyotuona hapa tunasubirieni kuombeni. Kila tatizo lina suluhisho. Mungu akubariki, kwaherini. Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuita wewe unayeteseka na madeni, kukataliwa, hudumu kwenye mahusiano, matatizo ya ndoa au familia, unasumbuliwa na ndoto mbaya, magonjwa sugu, laana, pombe inakusumbua, kukosa pesa, kukosa kazi, upweke, huna amani au mawazo ya kujiua. Bas, ondoa shaka, haya yote yana tiba kwa Yesu. Tukutane Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe. Tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, au ufike katika matawi yetu yaliyo karibu nawe. Yesu ni dawa ya kila tatizo.
Drying tears.